Is the eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke, of course. It is such an honor, of course, coming into your living rooms this evening, wherever you're watching from, karibuni sana, from different parts of the world. I remember you cannot miss the episode of this show. All you need to do is go to any sales shop across the country and, of course, buy yourself a StarTimes decoder and log and get in a tune into Rembo TV, or you can actually download the StarTimes app on. This is HelloMRRIGHT Season 4, powered by, ladies and gentlemen, by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, are you excited for the show? Now excited for the show? Kelele! Now, ladies and gentlemen, last week's episode has caused a buzz on social media. It's gone crazy, and of course, conversation have been driven from left, right, and center about being both staff, or ladies wanted to be both staff, and it must be on their name, title deeds and whatever, or wengine kulipia school fees. A lot of things have been said. Let us see what this episode has tonight. Ladies and gentlemen, I cannot do this alone. Please, let's appreciate my co-host, the one and only Queen, Lady Risper. Yeah, nice, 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 nice. This I love, my love.
Mwah.
How are you?
I'm good.
You okay?
Yeah.
Mbona tunakaa kama daddy and mommy? Ama tunakaa hapa ni Jesus is Coming Soon Ministries. Oh, man of God, this is my wife.
Praise God, church.
This is my wife. The apple of my eye. Tutulie, tutulie mtu wangu. How are you feeling?
I feel great.
Are you excited?
I'm excited for yet another new episode.
Uh-huh.
Yeah, I'm happy to be here again.
Beautiful. Ulisikia Liz Jackson alisema last time, yeye zawadi zake lazima zizaliwe kwa jina yake. Wewe uko sure kila kitu wenye ndugu yangu Brian amenunua iko kwa jina zako?
Mansion, Risper Nasimiyu Manyonge.
Ehe. Ehe.
Magari, Risper, kila kitu iko na jina yangu.
Ehe. Kwa jina yake.
Jina yangu.
Ah, jina yako.
Eh.
Mimi mtaniua kabla nifanye hivyo. Nifanyeni kwa kaburi. Ladies and gentlemen, let's get the show started on. Of course, Risper, invite mom on the show.
So, ladies and gentlemen, let's welcome the beautiful one and only Gertrude Mungai.
Wapi kelele? Let's go.
Nikupanga leo, nikukate, niko chini. Sasa.
Ule amefundisha mama mapanga leo ashindwe. Ashindwe kabisa.
Yeah.
Mom, how are you?
Last time.
I was trying. You know, I'm a mother of Gen Zs.
Ehe.
So lazima.
So umejaribu kuanguka nayo. Hebu tuone, hebu tuone,
Ebu?
Anguka nayo sasa kila mtu.
Ukifanya mapanga leo mama unaweza, how low can you go?
Si ndio? Me, I can go very low.
Huh? You can?
Very.
Eh, mama pole pole.
Hapana.
Watoto wamejaa kwa nyumba, enda kwa kiti
Mam, toka hapa, toka hapa kabisa.
You said I
yako.
Oh my God.
Bye.
should go low.
No, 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 no. So, not that low, not that low.
I'm just showing you.
Let's appreciate Mom Gertrude Mungai, ladies and gentlemen. All right, all right, all right, all right. My love, my love, ready, Lady Risper. Are you ready for the show?
Sasa umesema ati nakaa kama mama kanisa.
Niambie.
Kwani si uko smart?
Uko poa, si uko poa, unakaa tu very disciplined. Unaona trouser.
She looks hot.
Then trouser yangu
Ini
Very hot.
na viatu zake.
pesa, ini luku ya pesa.
I know.
Yeah, angalia trouser na viatu.
Zina match.
Nakwambia. Oh, God damn.
Roho zina match.
Ah, roho safi safi. Ah, kidogo.
Mamwili zina match.
Ah, we bad manners, mimi sitaki. Ah, client anangoja.
Ati hakuna sindano, hakuna balloon kubwa mbele ya si?
Sindano. Sasa mimi miwa na miwa tunapelekana wapi? Hakuna we miwa inataka yeah, bones and bones, that's not where we're going. Hiyo sitaki. Unajua ukiwa na dem.
Eh.
Anyway, wacha tuongee baadaye. Ladies and gentlemen, I want us to get straight into it. Are we excited about the show tonight? All right, Lady Risper, please. Let's invite in the girls on the show. Please, makofi tafadhali, let's invite in our ladies. Careful, careful. Mr. Mr. Right, Mr. Mr. Right. Wow.
Come on, come on, give me love.
Haya, twende next.
Come on, baby, you know I'm the one.
Aha, eh.
Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
Huyo ni model, huyo ni model, huyo ni model.
Come on, come on, give me love.
Aha.
Come on, baby, you know I'm the one.
Next, next, let's go.
Kuja, kuja, nipe love.
Come on, come on.
Come on, baby, najua
Come Tell you, before any man comes and tells you this, I gotta be the one to tell you here. You guys are looking nothing less than amazing. You're looking beautiful. And you look, you know, there's nothing, you know, there's one thing a woman just looking beautiful.
Thank you.
But there's when you're looking beautiful and you got some brains up in your head. And that's what you're looking tonight. Smart, bright, and beautiful. Clap for yourselves.
Elegant.
All right. Lady Risper, please, let's bring in. Kumbe uko na masikio cheveve kama mimi. Leo ndo nimeona.
Ni bye bye. Ona vile inapurusha hizi vitu.
Masikio satellite. So, ladies and gentlemen, and of course, our celebrity guest for the day. She was here last week on the last episode, and of course, she is back once again because she got the money and she got the time. Ladies and gentlemen, Liz Jackson! Welcome, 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 karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome back, welcome back. Welcome back.
Welcome, welcome. Liz Jackson, karibu sana.
For the past one week umeenda wapi na wapi?
I applied for a visa. I'm still waiting for the result.
Wamekunyima.
Hey, wanyime nani?
Ope.
Sasa round hii unaenda wapi?
Eh? Ya kwenda wapi?
I'm supposed to do backpacking in Southeast Asia.
Please wa explain hiyo kitu.
Backpacking ni nini sasa?
Hawaelewi.
Backpacking is where you travel to multiple countries in one trip.
Na bag kwa mgongo hivi.
Yes. Hapana, ni trips ziko connected.
Si inaitwa backpack ama?
Oh my God, mimi sina hii time. Oh my goodness. Let me tell you, what advice would you have to girls who think that maybe I must have a life like Liz Jackson has right now? What should you tell them?
Personally, I feel like for people in the public eye, the influencers, we don't post the struggles because 3 years ago, yes, 3 years ago, I was a waiter.
Just the success.
I have actually served you somewhere, and I know you don't remember.
Wapi?
He doesn't remember.
Me.
Ah.
Yes, you.
But it was not a place of struggle.
No, it was not.
So mtu wako ulimpata ukiserve, eh?
Yeah. Yeah, I know. Yeah. Guys.
We, ofu, ofu, ofu. Cheki kifungu amebeba.
Eh? We, hii kifungu ni ya nani kwanza?
Cheki kifungu amebeba. Huh?
Hey!
Hii ni type gani Mercedes?
Guys, you know, it takes an owner of a German machine to know an owner of a German machine.
Maybach ama si mimi ndo niliona wa kwanza.
No, but sisi wote ni Mercedes hapa. Sisi wote hapa ni Mercedes.
Ah, of course, eh.
Yeah, so, hey, my goodness.
Na simu ni gani? Au yako sawa.
Hey, na makucha na vile ziko short and neat. I like that. Liz Jackson, karibu
Thank you.
Sasa ngoja kidogo, sasa vile ulikuwa waiter huko ndo ukapata ule mbaba wa kusafirisha ama?
sana.
No, he's not Kenyan.
Okay.
Karibu sana, makofi, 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 makofi.
Welcome to the show.
All right, all right, all right, all right. Ladies and gentlemen, I am excited. It's about to be a good show tonight. Are you ready, ladies and gentlemen? Makuku, are you ready, ladies and gentlemen? Asante.
Energy, energy, energy.
And of course, my guys, I know the ladies always like on to see him. The ladies cannot continue if they have not seen his muscles. Nya, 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 boo, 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 boo. Ladies and gentlemen, my bro, my goodness. Always excited. Now, Risper, this story, I always find fun saying it. This man and I go way back. Bro, I think we are now almost more than 20 years as boys. We've grown up together.
Mngekuwa bibi na bwana, mngekuwa na watoto wengi?
Now,
Just say.
no, you can't just say that. What are you just saying?
Nimesema bibi na bwana.
Why would you say that?
Okay, forget about it.
Why? Why?
She's your wife.
Listen, why? Oh my God, I don't No.
Yani, I'm trying to say 20 years ago tungepatana, sasa tungekuwa na watoto wengi. That's what I'm trying to say.
You have failed in recovering that. Hapa nyumba yangu, my God.
Tuliza roho.
Unajua hii story ilikuwa ni story deep, emotional.
Okay, endelea. Sorry, tuendelee.
Please, ladies and gentlemen, one of the biggest DJs in East and Central Africa. Let's appreciate the one and only DJ Sadiq.
DJ Sadiq.
Yeah, that's my bro, that's my bro.
Huyu anachoma huyu.
Ongea nasema nini?
Hiyo hata ange recover. What are you saying?
Lakini Sadiq,
Niaje?
Lakini unakaa poa.
unajua aukangi Mluya?
Sasa lazima uambie kila mtu mimi.
Sasa
Lazima uambie
Akaangi, si ndio?
wewe unafanana nani?
kila mtu mimi ni Mluya. Naka Msapere.
Kimnaijo naijo hivi. Sasa ungekuwa kwa show huyo angemchukua, si ndio?
Na vile ameng'ara leo. Hebu look vile amepiga luku.
Ha?
My son leo amepiga luku.
Eh, ameng'ara, ako sawa.
Look at him.
Polite.
Uko sawa.
Ati polite.
Na ananukia.
Asante sana.
It also smells good.
Bro, hizi ndevu kutisha sana.
Asante. Inakuchocha kiasi.
Self esteem.
Unajua kiara ikiingia unabakisha. Unajiredeem na ndevu.
But unakaa poa.
Bro, mbona ulinyoa dread?
Asante. Eh?
Mbona, but I've never asked that question. Now, on a serious note, by the way.
Sakiara ishaanza, kuna airport.
Kuna hiyo point pia unaona imeanza kurecede kwa umbali. Lakini pia
Utaki force issues, utaforce issues aje?
Unajua umeniangalia kwani kiara yangu imeanza kwa sababu unajua umeniangalia kufanya.
Sinakwambia usikie.
Bro, bado kuna hope.
wewe uko sawa.
Eh?
Hakuna.
Unajua uko na pesa hata waioni.
Watu wana focus na suti, si ndio?
Mam, uko poa?
Niko poa kabisa.
Guest wetu pia anawaka.
Na umeona
Hey,
Ako na
ametuchapia?
nakwambia.
mtu, ako na mtu wa Mayolo.
Ama unataka zile viatu zile na zile viatu za John the Baptist.
Ako na mtu wa Mayolo.
We.
Abra.
Kumbuka anasema hadate Kenyans.
Na tu vifungu.
Hata msijaribu hadate Kenyans.
Sasa mam.
At the date Kenyans.
Hapendi wa Kenya.
Mam, niko na swali.
Yes.
Hii generation yetu huko kwa kina ndoa mambo ni ngumu.
Kuna struggle kidogo.
Azikai sana. Kuna rafiki yetu tulifanya harusi ya kufana
Na pete.
mwaka moja hivi uliopita.
Ehe.
Lakini harusi yenyewe haikumaliza mwaka. Sasa na kumekuwa na cases kama hizo a lot. Na kwanza kwa my close circle.
Yes.
So ningependa tu kujua based on your expert opinion, kwa nini ndoa kwa hii generation yetu zinavunjika kwa mwendo wa kasi sana?
Ehe. Number one, we don't prepare. We prepare for the wedding, we don't prepare for the marriage.
Oh, shut up,
That is one of the things. Yes, and then number two, everybody is getting into the marriage to take.
For bad reasons, huh?
They don't understand there's something called give us gain. Kila mtu aingie kupeana, si kuchukua peke yake.
Okay.
And then there's also what they need to imply, it's called review method. Mukiingia na A game, kama haifanyi kazi, you don't pack your bags and leave. You switch to plan B, C, D, up to Z, Z being divorced.
All right.
So try so many things. But most of all, people need to prepare so they can acquire marriage stamina before they get into marriage.
All right.
Hapo sawa.
Sawa sawa.
Wacha niseme vile Rispa anasemanga, okay, bye.
Bye. Enda kazi.
The hell is wrong with this show today? I don't know you, Sadiq. Mama, I don't know you, Liz. I'm almost not knowing you.
No, it's your wife. She has too much influence.
No, no, please.
She has too much influence on him.
I think I'm the only normal person here with my girls.
I agree.
No.
Nyinyi wengine wote, what is pa? Oh my God. Alafu ushaniambia ati mimi na Sadiq ati tuko sasa hivi tuko na watoto. What the hell? No, I don't. Well, ladies and gentlemen, let's get started, please. Are you ready now? All right, ladies and gentlemen, now let's invite bachelor number one. Guys, are you ready? Guys, are you ready? All right. Makofi kwake akikuja. Haya, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ati Mr.
Sorry, sorry, careful. Ako hivi. Ona?
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
Oh, si stingo.
Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
Niko nadhani ni stingo.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr.
My G, how are you?
Mr. Right.
Karibu on the show.
Hi, welcome to the show.
Haya, on the center stage, on the center stage, Baba. Ladies, ladies.
Do you like what you see?
Aha. We got the guy right here. Ona mpaka shako zile za nitamchie. All right, my G, how are you?
Ako na boshori.
Ah, wewe wacha wewe. Hii
Ako na tundevu.
ah, bro, umeblush. Hiyo ni kublush. Ati ah we.
Na ana smile poa.
Ah, yeah, we wachana wasawa mboshori. So now this is the thing, bro. What's your name first of all?
Yeah, so hello.
Hello?
Hi.
Yeah, my name is Frank. Yeah,
Who?
Eh?
Francis.
All right.
Francis.
Yes.
Oh, hey, I had the
I had bank.
Hata mimi bank.
name. I had a name without the R.
Ah.
I had a name without the R. So, how are you doing?
Frank?
I'm good.
What do you do for a living?
Yeah, I do a lot of things.
All right.
Uh-huh. One being.
I'm an actor.
All right.
I'm a content creator.
Okay.
I also sing, and I'm a data analyst.
Good.
Na lakini siku hizi makaria za siku hizi mbona sipati banka?
So,
Huh? Daktari, pilot.
Pilot, lawyer, engineer.
Huh?
Engineer.
Fanya hivi, wewe unaweza rudi shule ufanye hiyo kazi. Ndio kila kitu hapa.
Sisi tutakaa nyumbani tukiangalia watoto ama tutaenda kusoma hizo mavitu.
Ah, no, wewe wacha kila mtu kwa family, kila mtu ni content creator kwa kamera tu.
Ah, kuna. My husband.
Haya, so what is unique about you, Baba?
What is unique about me is I believe in myself, and I don't want to say I'm a good guy, but I believe I'm a good guy because I don't do a lot of things
Good.
Bad things.
that's, yeah, bad things. I mean, yeah. I'm not a bad
Hauvunji roho za wasichana.
Oh, yeah.
Roho vunja, vunja. Una revenge on behalf.
Au wanyimi pesa.
Yeah, sure.
Na unakunywa pombe?
Unawanunulia ma iPhone.
I don't drink.
You don't drink?
Yeah.
Woo!
Would you date? Oh my God. Wow. Finally, Sadiq, we are not alone.
Husband material. Huh?
We are not alone. You and I are not alone. Mbona watu wanakunywanga? Oh gosh. Oh my.
Kuna mtu pale alisema ni tamu. Somewhere pale.
Huyu anakuambia ilikuwa nani? Ilikuwa Jesse.
Jesse alisema ni tamu.
Jesse aliniambia wewe siwezi kosa I have to have my wine and a book.
Nani apendi bwana mwenye si mlevi? Ndio huyo hapo.
Hey. All right. So wewe na unapenda mademu wanakunywa?
You don't mind.
Usijibu, usijibu, shikilia kwanza. All right, ladies and gentlemen. So usijibu hiyo swali kwanza. Now I want you to look around these beautiful, amazing ladies that we put on the window shopping. Wengine wamesoma, wengine hawajasoma na hiyo si uongo.
Tokea huku?
Na wengine wanajitambua, wengine bado wanajitambua. But either way they are beautiful and looking good. Please look around, take 3 seconds. Just look around these ladies.
Kama hawajasoma utawalipia school fees, haina shida.
Ni nani unaona ni kama ndio dream girl? Usimuoneshe, usimfinyie macho, usimpoint, don't do anything that may notify them that they are the one.
Na ushike jina.
Na ushike jina, alafu kuja whisper kwa masikio ya Rispa.
Ushike jina. Whisper. Whisper in Whisper's ear.
Yes, hii ndio kimekuwa kini confuse. Haya. Alright, twende kazi, twende kazi. Na ujue ni mmoja tu, usikuje na tamaa.
Pole pole tu. Umejua huyo akunywa na nguvu mingi. Anaweza taka watatu.
Alright. Thank you very much. Whisper into her ear, not mine.
Na huyo ako na demand.
Bro.
Me I think ni macho zake ziko hivi. Niliwaambia mlegeze macho mkusikia sawa.
Hamkusikia kila mtu. Lakini hapa hakuna nani Apondi.
All right.
Apondi hawezi. Apondi kama macho yake kumeshikiliwa na pegs.
Hapo.
Unanipenda ama unipendi? Leo ni round ngapi? All right, baba. Ladies, are you ready to check his profile? You ready?
Okay.
All right, eyes on the screen, let's go.
So you go.
Naitwa Francis ama Frank, natokea Thika, niko 25 years old. Occupation yangu, I'm a data analyst, although nafanya freelancing, I am also a commercial model. I do also content creation. Yeah. My hobbies are traveling, making music, like writing and singing, sometimes reading books. Love to me, it's all about the affection you have for one another, because I feel love is a two-way traffic. So for love to be valid, I have to have your feelings, you have to have my feelings. Like, we need to match.
Wapi makofi? Yeah, mimi napenda unajua umse anyway before niseme. All right, ladies, your lights on, your lights on, your lights on, your lights on. Now you have checked him out, you've had his profile. He does not like drunkards. Walevi kama Isa na huyu hataki.
Wakwende huko. Apendi pombe.
Kwenda ukakunywa mashoti zako huko. Tu akuni drunk call hapa. Hey, babe, I'm sorry.
Watu
It was me. Itakwenda huko. All right, so ladies.
wakuje sugar cane juice.
What is sugar cane juice? Nasema pale ni Aya, so if you want the man, maintain your lights, but if not,
Switch it off.
all right, Sabrina. Okay, hey, walevi. Hey, all right, ladies and gentlemen, unajua mse ni expressive.
Jesse anajiamini hata na ulevi yake.
Jesse amekaa strong.
Huh?
Jesse, huyu mtu apendi walevi, na hivyo ndio uliachangwa na chali yako ex.
Hajasema Jesse ni mlevi.
Oh.
Anataka kusip tu in the house as she's reading her book. Aendi kwa bar.
Mom,
There's a difference.
Wako sana hiyo.
Rispa, Jesse opened up to me. Na aliniambia chali yake alimwacha juu ya pombe.
Seriously?
Yeah.
I meant it was either both of us stop or we continue. So ilikuwa condition yeye aendelee, mi niwache.
Ama wewe uache.
Ah, huyo wewe ungemwacha yeye.
That is not fair.
But also the question is, I want to ask, because as much as I don't drink myself, but the question, but the argument has always been, it's not about the drinking. It is who you become after getting high. You get?
True, true.
Lazima tuvuruge kidogo.
Eh?
Eh?
Ah, sasa mimi hapa unaangalia chali yangu.
Umejua Relationship ya kuboesha si hatupendi.
But I think
Sasa mtakata hapo kama ugali mala.
Ofu, we are missing the point.
Yes.
Yeye aendelee kukunywa na wewe ndo bakie. There's nothing like that.
Yeah. But kuna matanka sofu.
Okay, fine. Chief.
Kuna matankas like unakunywa na you're not dramatic.
Eh?
Kama wewe.
Kama mimi nakunywanga na I'm not dramatic.
Sasa tiweni tanki.
Tanka, tanka.
Inaweza kuwa ni contagious.
Watu wanafungua roho leo.
Reggie. Do you drink? Juu umenikunywa.
Alisema occasionally.
Eh?
Anakunywa occasionally.
What is occasion? Jamhuri Day.
On weekends.
On a weekend.
On the weekends. Check hizo macho, check hizo macho.
Mpaka nimesikia. No, nimesikia.
Zimekufukuza. Macho sharp we.
Unakunywanga? Unakunywanga?
Sha, do you drink?
No, I don't.
Drink?
Oh.
I don't.
Watu warefu hakunywangi because sasa ukistaka una
Pombe haizifiki. By the time pombe inafika kwa tumbo, ashakuwa sober.
Sha. Na chali anakunywa?
Ai, hapana. Tutasaidiana.
Hamtasaidiana.
Unajua akikunywa anajaribu kutafuta hewa. Na mimi niko asthmatic. Sasa kila saa atakuwa ananimalizia hewa na in as much as anataka kuniacha breathless, sio in that direction.
Gazi. You. All right. So, ladies and gentlemen, let's get to see Liz, is alcohol or guy who drinks a red flag for you?
I think it depends on the amount, because personally I don't drink. So I would have an issue with someone who takes alcohol more often.
Oh, but shisha?
I don't use any drugs, so I would prefer someone who doesn't either.
Oh. Aya, watu wa Mamoshi, watu wa MSGR, mmesikia?
Okay, Before the second profile, nafaa kumuuliza swali.
Ati? Gani?
Kama anaweza mind kudate dem ana drink.
Shikilia hapo.
Atajibu, atajibu.
No, Tutajua. Najua hiyo ndio nataka kujitetea nayo, mlevi. Aya, season 2, ati season 2. Profile number 2, let's go.
My most controversial opinion about dating is nowadays a lot of ladies don't see the sense in getting married. So they believe in being single mothers and all that. And that doesn't sit well with me because I believe love is true, love is real. Now people need to love one another and make something out of it. Red flag about me that women always overlook. Watu wengi husema I party, I drink, na kakuvuta. But when I say I don't, ama sijawahi fanya ulevi ama kuvuta bangi, they think I'm just a liar straightforward, you understand? Describe yangu kama pick up line na kutumia food, ningetumia chapati. Unajua chapati ndo itokee fiti ama uenjoy ile final product poa, lazima upitie process ya kuitengeneza, ukande unga, ubalance maji, unga, sukari, chumvi, nini. Last time I made someone cry is there's a friend who was crushing on me, and then I turned them down because sometimes you can't just go out loving everyone. The worst part about dating me, it will depend with the type of person you are. If when you party a lot ama you prefer that life of clubbing and all that, ni kama nitakubore, ama if that person who stimulates themselves sometimes, ni kama nitakubore. Me, I'm that guy mwenye tutaenda club, yes, but I will not be with you as you cut the waters. I will be chasing as you cut the waters.
All right. Makofi yake, makofi yake tafadhali. All right. There's a lady who has not spoken that much, Natasha. Oh, swali ni moja. Wewe ni mlevi?
Yeah.
Hey.
Did she say yeah?
Yeah, she was just like, yeah, there's nothing you can do about it.
Hey, we're here to get your husband.
Yeah.
You don't just say, mi ni mlevi.
Akubali tu venye niko.
Wewe ni mlevi.
Mi naweza lewa from Monday to Monday.
Jehovah.
Oh,
Oh.
At least ameongea ukweli.
Chidera, do you drink? Are you a drunkard?
No, I don't.
You don't drink?
Not even palm wine. I love
Anakunywa tu wanaume, eh?
Palm wine is a must for a wedding.
Nigerian palm wine.
Yes, that's what we want to show our husband.
Yes.
But it's not us that is drinking, it's the husband.
Plus the kola nut, isn't it?
Yes.
So when you get married here, where you get palm wine?
Yes, we get to go. We have to do like 3-4 weddings, I think,
Oh.
Mm.
yeah, according to the culture.
But here we have, if you get married to a Luhya man like DJ Sadiq, you say you drink busa.
You will drink busa.
I don't drink because
You have to drink busa.
This one you have to. Ah!
can't.
Eh?
Then we have to warn you. There's something called umondo. Yani imondo.
Health-wise, I can't.
There's something called umondo. Umondo is a gizzard. From there, if you're found eating gizzard, that's it for you.
Mm. Mm. Then you have to milk the cow.
Yeah, you have to make the cow with your mouth.
6 a.m. in the morning.
Why will you put me through that stress?
Stop lying
Because
Because you eat
to
of love.
umondo.
her.
Hmm?
She doesn't have to drink the cow milk with her mouth.
No, mommy, you are tighter.
No.
Stay away from this fight.
No, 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 no.
Mm. This is,
I don't think anybody does that in Kenya.
You will eat umondo, then you
you will milk the cow with your mouth, and then you take the cow feces and you apply on the floor.
I'm an Igbo girl. I can't do that.
apply them on the floor. This one is bad.
Mm, that is the carpet. That is the carpet.
I can't.
It's bad.
Mm?
Then you have to cook.
Then go back.
You have to cook ugali.
Mm.
Then you throw the ugali in the air. If it sticks on the roof, we will not marry you.
It is.
That one, we used to do it. We used to use like this.
Sir, even yours is worse. Yours is worse. You do like this.
Yes.
You will
Wanaroga. Yeah, ya kuroga. Ah, ya urogi. Yaani kufunga asitoke asiende pahali.
Then we put a Nigeria soundtrack. Oh no, oh no. All right, my G. So ladies, once again, lights out, lights out, lights out.
If you like our guy, keep the lights on. If you don't, turn it off.
Put the lights off. Let's go.
Mm. Aye.
Lights back on.
Una hope.
It's interesting.
Mm.
Bro, at times God hucheza, God ni equalizer.
Mm.
Ile utaki ndo God ana Ulisema utaki mlevi sasa.
Kupatia. Anakupatia mlevi.
Nah.
In fact, angepewa huku Natasha.
Jesse, what is the compromise here, mama?
First of all, he has a South African look.
Yes, yeah.
Nice, very nice.
No. Uh-huh.
Secondly, he looks like a very calm person. Like mtu hata shouts. Akikasirika anakaa kuenda kwanza, kutulia.
Oh. Mm.
Yeah, so top tier qualities about you.
Beautiful.
Nimuuliza tebo shori tuone kama kuna kiara.
Aya, come over. Come over.
Huh?
Just in case you're on wine.
Unaona tu sana?
Oh, yeah, oh, yeah.
Na wamependeza.
Aya. So, who was the dream girl? First of all.
The dream girl was model.
Model. Model uko on demand.
Mm. Si analegeza macho sana.
Ni hizo.
Eh, ni hizo.
Hizo ni za Regina.
Mm.
Regina amenifanya ndivyo, unajua mpaka nimesikia lashes. Vu, vu. I was like, God damn girl.
Ina upepo fagia uwanja, eh?
Aya, nimesikia spaghetti. All right.
Mm. Mm.
Model.
Come.
Kuja kuja mama. All right. Model usiniangalie we. Niko na pesa nimekea mtoto wangu we. Aya, hug, at least hapa unahagiwa hata kama si yeye unahagiwa.
Mpatie hug.
Onye, onye.
Yeah.
Model, mbona humtaki huyu jamaa?
Anakaa luku za ki South Africa, kijana mtanashati, kijana mpole.
Mpatie microphone. Give her the microphone.
Well, he is good looking, and the fact that he doesn't drink, he's a good person.
Mm-hmm. Mm. It's a plus.
But why didn't you not choose him?
He's short, again, too innocent for me, you know.
Oh, why?
Yeah.
Girl, you say you want a bad boy. You say want somebody wrong.
The short.
Somebody Sorry, sorry, man.
That's what I want.
Oh, sorry, bad manners. Gosh. Gosh.
Oh, the shorter the.
You will shut up.
Huh?
All right, thank you so much, model. Thank you so much. Mama, you are not the dream girl, but you are done.
But yeah.
So how do you feel?
I still feel nice, even though I was not chosen. But what I liked about him were the qualities, mostly, yes.
Mm. Mm.
Would you compromise?
You said you drink.
Occasionally.
She's not a drunk. She drinks
Occasionally.
Mm.
wine occasionally at home while she's reading her book.
Akimaliza, umejua yeye ni HR. Mm. Yeye ni HR manager.
She only drinks on occasions.
Akifika kwa nyumba amefuta kila mtu kazi, so lazima akae chini na kitabu akusome wine.
Actually, actually, my problem is not even the drinking. My problem is who do you become after you drink? You understand?
All right.
Or how do you do it?
Who do you become when you drink?
Sasa unaona yeye uzuri anakunywa kwa nyumba, Akimaliza ni kwa kitanda tu. Sasa whatever she becomes ni kwa kitanda yenu.
So yo kuja kwa kitanda.
It's a win-win. It's a win-win, right? Iko sawa. Hiyo sasa ni mambo yenu. Hapo furahia, furahia bro. Furahia hiyo.
That's a very good explanation.
Kabisa.
Yes.
So will you consider? Reconsider.
Okay, to just be honest, I will not.
You will not.
On a good note, yeah.
No.
Please, msichana wetu.
Seriously?
Msichana wetu, please, usituminie msichana wetu.
Seriously?
No, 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 mami, it's okay.
Jesse, oh sorry.
It's okay. Let me tell you, it's fine. Sasa sahii nakutafutia wa kuvuta bangi.
It's okay.
Wacha das.
Right. Tunakuletea bad boy.
All right. All right. Thank you, my G. God bless, hoping that you'll find your own somewhere behind the bar, not in the bar. All right?
Mimi naona kanisani utakosa.
Thank you so much.
Asante.
Ladies and gentlemen. Yeah.
Thank you. Thank you, Mr. Right.
Ladies and gentlemen, bro, enda sasa. Toka hapa.
Alikuwa anataka namba yake.
Namba yako ndio na amekataa. Ladies and gentlemen, we will see after short break. This is Mr. Right on
Ndrinje Isandri.
Chuna Chuna. And of course, welcome, ladies and gentlemen. This is Hello Mr. Right, Season 4, of course, brought to you or powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, we've seen huyo msee wa pombe ameenda sababu hapendi mambo ya pombe.
Welcome back. We letea watu bad boys, si hatutaki watu wa kanisa hapa.
Sasa nataka msema tena kwamba mzee mimi ni kivela.
Leta hapa hivi.
Mimi mtu wa kifore.
Yo, nataka kuvurugwa roho. Nataka ku
Mimi mtu wa kifore.
Akikuangalia hivi, unaanza kutiririka huku mavitu. Au si ndio mnataka? Bad boys, eh?
All right, so ladies and gentlemen, let's invite the second bachelor. Ladies, makofi yake tafadhali, ladies and gentlemen. Oh. Come on, come on.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, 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 give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, baby, najua you're the one. Baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right.
Uko sawa? Karibu sana, salimia Rispa.
Oza. Hello.
Aya, karibu karibu hapa Mr.
Welcome to the show.
Warrior. Huyu mzee amefanya tu mademo amefiliwa wazee.
Ako na heshima, umeona? Amelelewa vizuri. Huh?
Sasa leo mje nyinyi mashosh, nyinyi wa mama, wa madhe, mmesalimiwa hivi.
Amelelewa vizuri. Si ndio? Uko sawa? Relax, relax. Breathe in. Out. Relax, uko sawa?
How are you feeling, baba?
I'm great, I'm great.
Uko sawa?
Yeah.
What's your name?
My name is Arnold Amboye.
Arnold a boy.
Yeah.
A boy.
Amboye, Amboye.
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 Oh, unatoka Nilijua hiyo ni jina yetu bro, naijua bro.
Natoka huko Western hivi.
Karibu karibu katikati tafadhali, alafu una stand still, ndio?
Sure. Yeah.
So bro, let me just tell us about yourself. Something weird. Everybody has something weird.
Okay. Something weird.
Yes.
Ulikojoa kwa kitanda mpaka form 4, vitu kama hizo.
Hivi chote ni kama ukweli.
Weird. Vitu kama hizo.
Okay. Something weird about me ama kenye nishaifanya ama kufanyikia ni
Chochote tu at the top of your head.
Anything.
Unajua Mamba Village?
Mombasa niliishi huko one day.
Hata hii tu ya Kanairo tu. Kuna mtu alirusha something ilikuwa young yani. Siwezi sema ni weird but kwangu ilikuwa weird kwangu because nilisurvive. Kuna mse alitupa ngepa yake yani like his heart yani.
Akatupia mamba.
Akatupa kwa mamba hapo hivyo. Kwa ufala ufala tu yani nikaruka ndani manzi.
Ai.
Nikamchukulia alafu mbio mbio nikahepa hata haikunipata.
Mamba haikukupata?
Unajua uzuri umesema kiufalafala.
Kiufalafala.
Fala wewe. Alright, ladies and gentlemen, very quickly. Leo nataka tu kiufalafala uchoke ama dem.
Ndio.
Chagua tu fala mwenzako hapa.
Fala tu mwenzako. So check it out.
Twende mfanye ufala pamoja.
Among these ladies, take 3 seconds. Check around these beautiful ladies. Angalia nani ako na potential ya kukua Fala mwenzako, right?
Fala mwenzako.
So kusema hivyo.
Alafu majina.
Check on your dream girl. Then in 3 seconds, Alafu kuja usimwinkie, usimfinyie macho tu asijue.
Check the names too.
Alafu kuja whisper kwa masikio ya Rispa.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
Usiogope.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
Umeona?
Hapa kwa kona.
Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right, I'm Mr.
Okay.
Mr. Right, I'm Mr. Mr. Right, I'm Mr. Mr.
Haya.
Right.
Umeona mwenye anaweza kupikia ugali vizuri?
Haya, whisper kwa masikio.
Haya, niambie. Pole pole.
Haya, sawa, Jehova. Mungu saidia. Haya. Profile number 1. Haya, Mami Nyasaye.
My name is Arnold Amboe. I am 28 years old. I'm from Kariobangi South. My hometown is from Vihiga, Vihiga. Mimi ni Mluya. Kwa ugali nayo ni lazima. Unajua tu Waluya hatuwezi kula mchele. I am a life coordinator, a communication expert, and a pharmaceutical technologist. My friends can describe me as a charming person, fun guy, honest guy, patient guy. Napenda kusoma sana, yani kusoma tu manovel nini, mavitabu. I'm single because most of the women I meet, they always disappoint me in terms of their intellectual capacity, how they groom themselves, and they lack awareness. Msichana msafi ni msichana tu mwenye anajua kujitunza, anashower. My last relationship, huyo dem manze alinitoka. Alinitoka ile time sasa nimeamua kuwa serious na yeye, tuhame hata tuende tuishi pamoja, move in na mimi. Tulikuwa tunaishi separate, but sasa ile kumove in pamoja ni kama alikuwa scared tu, hakuwa ready yani kunini kumove in na mimi. Na hiyo kutokuwa ready sasa nikaona tu kumbe huyo dem pia kuna vitu anafanya huku nje zenye zina raise questions zenye kama hizi settle tu for mimi, kuna venye labda anapenda kuhanya sana. Sasa ikaenda tu imeisha. The most romantic thing nimefanyia dem wangu before ni kumpeleka tu out tu kwa 5-star hotel tu, kakula tu ka meal tu hivi, ka haikuwa cheap jo, nilijikaza tu na hiyo ndo akabambika na mimi.
All right, all right, all right, all right. All right, ladies, your lights on, your lights on, your lights on. All right, if you like a boy, please maintain your lights. If you don't like him,
Pharmacist.
Yeah, Jehovah. Okay. Sawa sawa. Lights back on. Eda. Shida iko wapi?
Okay, niko na like three factors nimeconsider.
All right, make them short.
One, like the major one, the biggest deal breaker ni mtu mwenye ako na sweaty hands. Siwezi like vumilia hiyo. Another one is Luhya. Okay, I had a Luhya man in my life before and however it happened, siwezi taka kudate Mluhya tena.
Huyo alituchomea.
Kwani si tuko na nini?
Huyo alituchomea.
Careful. Careful.
Ay, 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 ay.
Ofu, take it back. Take it back.
No.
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 She doesn't. She
No, Luhya, no.
No, if she doesn't like Luhya, she doesn't like Luhya.
had a bad experience with your guy. Take it back.
Sasa pia wasichana wapendi wa Luhya.
Men, Luhya men.
Wacha kuforcishwa hapo.
Ana force.
Wewe usituharibie hapa sifa bana. Wewe kama ulipatana na wepukulu wako, ulipatana na wepukulu wako.
Mulichoma, mulichoma.
Ni choice yangu whoever I date, so if I can't date a Luhya man ina stand na hiyo. So however you take it or it is up to you. Alafu the third thing ni I don't like the smile. Like he's not just my type.
All right.
Okay, all right, no problem.
Aya, baba.
Mel Bride, Mel Bride, mbona ulizima?
To be honest, ananikalia ugeto ghetto, upatelo patelo, and that's not me.
Hey. Oh my God.
What's patelo patelo?
Au kuona Patelo alipata bibi wa pesa.
Patelo.
Ile harusi ile. Hebu tukimbie vile alikimbia kwa harusi.
Wewe jua tu ni hivi.
Kimbia vile alikimbia kwa
All right, ladies and gentlemen, let's see the second profile. Let's see the second profile.
A mother of one, naweza try tu kweli, naweza mdate tu sababu wenyewe si makosa ya mtoto kuzaliwa out of wedlock. Kenye inanifanya nikuwe the perfect Mr. Right, mi husikiza madem sana, dem akinililia mashida zake, yani unapata yani naweza msikia na kama niko na solution naweza mokolea yani. My red flags tu tuseme tu labda maybe according to venye nilikuwa na date madem before na wakaniacha, walikuwa wanasema ati mi ubonga sana, ati mi udishi pia kudishi pia madem wana complain. Mdemu namwambia apike ugali atanakataa nini.
Alafu pia tena hiyo kugombana, wanasema ati mimi ni mkali sana. Madem pia wenye hawezi ambiwa pia si madem mafiti. Madem lazima tuambiwe kama yeye ndo second kwa nyumba. Kudate ex wa best yangu. Yeah. Lakini bila kupata blessing from best yangu, sidhani kanaweza inaweza leta rivalry ingine kubwa hata na nikose best yangu ule mwenye tumejuana for a long time kushinda hata huyo dem. Nikisema nataka dem submissive, namaanisha that huyo dem tu ajue tu place yake kwa nyumba. Kama yeye ni bibi, si ati aniache mimi ndo nipike. Yani kuna venye mimi naweza pika vifiti ukweli, lakini kuna tu touch ya mwanamke kwa food ikikosa kukua tu kwa nyumba, yani haiwezekani.
All right.
If you still like him, lights on.
Maintain. If you don't, switch it off. Whoa, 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 whoa. Lights back on. Liz, unapenda chali anaweza pika ama chali wa kupika pika?
Personally, I love being in the kitchen.
All right.
So I like taking up that role.
All right.
But on the part of submission, I think submission is earned because I cannot submit to nonsense.
We, all right, bro, umesikia?
Nimesikia.
Who was the dream girl?
Dream girl alikuwa Claret.
Huh?
Claret.
Claret abele. Claret, at least salamu tu ya utatoshea? Season 2 umeanza ku mara kwanza ulikuwa unatoshea.
Oh. Why not him, Claret?
Na mbona huku
Tuambie why not?
Why not him?
ulimzimia taa na unamwambia anakaa poa?
So Claret, shida ni nini?
Hebu angalia vile umemfaisha, amesikia baridi.
Okay. Unakaa poa? Unaitwa?
Ongea kwa mic.
Unakaa poa, lakini unakaa violent.
Thank you.
What?
Azi.
Yeah. So that's why hatuwezi vibe.
It's okay.
Haina shida.
Bro, mimi najua si violent.
But are you violent?
Unapiganga wa mama?
Azi. Mimi sipigangi dem.
Hujaipiga mtu.
I have never touched any woman.
Unawapiga tu kitandani.
Lakini kitanda bro yangu unaipiga.
Unajua tu Waluya.
Unainyorosha muhogo muhogo muhogo.
Lakini gentle, gentle, gentle.
Ali gentle.
Gentle, eh.
Ai, Sadiq, ndugu yangu.
Wapige sana.
Adumu sana kam violent. Ai.
Ai, hapana,
Mimi ananikalia hata hizi wanzi.
wanamuonea.
Wanamuonea?
Eh.
No, it's okay, bro. It is what it is.
Haina shida.
Chigira kubeano.
Good luck next time.
Kubona eh?
Kurane Vihiga.
Twakuyanza.
Ah, sawa.
Na usidishi sana, ni kama unachoma.
Na chakula inaenda wapi?
Awachana, eh. Ladies and gentlemen, our boy from Vihiga.
Chakula inaenda wapi? Thank you, thank you, thank you, thank you.
It is what it is, man. We'll see you after short. This is Mr. Right Season 4. Big as right, big as right.
Ladies and gentlemen, welcome back to Mr. Right Season 4.
Makofi, makofi.
Makofi.
And of course, now we are on to the last bachelor of the day. Let's see if he's going to walk away empty-handed with the microphone in his hand, just like our boy, Amamboy. All right. Makofi kwake, ladies and gentlemen. The last bachelor for the night. Let's go.
Yo, ndio huyo bad boy. Mlikuwa mnataka bad boy, ndio huyo. He has the same style with Githera. Huh? You guys are matchy matchy. Huh?
Come on, come on, give me love.
Are you feeling him?
Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one.
Yeah.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
Yeah.
Kuja, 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 kuja.
What's up, bro? Oh.
Welcome to the show. You can stand here.
Bro, bro, bro. What's your name, bro?
Wagwan, wagwan.
Huh?
Where are you from?
I'm Nito David. I'm official JR. I'm a dancer from Nairobi.
Dear. What, oh, you're from around?
From Nairobi.
Yeah.
Oh, I thought you were from Philadelphia, baby.
I thought, yeah, same too. I thought you're my nigga, my nigga.
The Philly in the house, bro.
Eh?
Easy, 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 easy.
Hmm?
Just
Tell us something about yourself, just in a short one statement.
I'm a dance.
Then hold the microphone from here.
Hmm.
All right.
I'm a dancer professionally, professional entertainer. I'm a video model.
Okay.
Of course, I'm a video model. Content creator. Yeah, that's me.
Beautiful. Now, my G, quickly, I want you to check around these beautiful, amazing ladies. In 3 seconds, check who has dazzled your eyes. Once you arrive at one, Do not show any indication, no sign, no single at all, no signal at all. Then whisper into Risper's ear. Let's go.
Don't forget the name.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
All right, whisper into her ear. Iko sawa.
Iko sawa.
All right, let's go on the first profile. Let's go.
Mimi ndo naitwa Official JR, jina kitambulisho ni David Oyedepo Junior. Ocha ni Western, but huku Nairobi naishi Umoja. Kweli kweli manze, mimi ni Mluya, mzazi anajua personality yangu. Kijana ana smile, kijana always positive, kijana top manze. Yeah, mimi ni dancer, kiona sura pia video model. Pia apart from dancing kuna bado kijana ni chef. Mambo ni mengi. Siwezi kosa kusustain. So kuna dance teacher, bado dance ni content creation pia. So bado unaweza funza na mniti because dance ni kitu major. So ina matter as long as uko kwenye hiyo field ndio so unajua kenye what happens in the field. Mimi natafuta mdem physically mzigo manze. Alafu character wise wewe kuwa tu humble. One thing watu huchukua about mimi ni confidence yangu. Kijana niko na confidence instead of uone kijana ako na confidence anasema niko na kiburi. The way I talk, the way I walk, everything about me. Kudate an older woman naweza na pia bado siwezi. Lakini ina matter, unajua unaweza kuwa older but kuna venye kana wewe bado tuko top. Mi naangalia pia picha, siangalii miaka because unaweza kuwa 30 but unakaa 20.
All right, all right. Ladies, put your lights on. All right, first impression, Lydia. Hey, Lydia.
If you like the guy, leave the lights on. If you don't, zima.
Hey. Okay.
Akona mafans.
Wow. Kuna mafans nakwambia.
So anapenda bad boy.
Mel Nakwambia.
Cheki Chidera vile amefurahi. Hairstyle zinafanana.
Chide, Chide. Ah, if you do me, I do you.
Mando go step on the dance floor.
He gonna give it to you.
I go give it to him. He go give you belly and run
Which side back shots?
Shut up.
away.
This is not the time to talk about such kind of things. What is it that you like about the guy apart from the hair?
You like the swag?
Chidi, Chidi, Chidi.
First of all, you look good. Okay, and your smile. It's amazing. I just like it. And I'm still waiting to see your second profile to see them not yet. And your dressing, although you're giving back home.
What?
Like, you're giving Yahoo, he's giving Yahoo boy
You remember the
Sha, 4 on 1.
vibe. That kind of spender.
You remember the tribe we told you about sucking milk from the cow? This one comes from
This is the one.
How now?
This one.
But you see, this one is rich. If you cannot get the milk from the cow, you just azoo.
Mouth?
Also spender.
All right, second profile, let's go.
Can't fight for love, siwezi pigana. Wewe kwa nipenda wanipenda, kama unipendi it love. Ah, kuwekwa na kwa hiyo niweka mimi na anawekeka jo. Jishughuli kwa top. Kitu expensive nishaibuy ni kiatu. Kiatu na jale. Mimi ni mtu napenda lukuluku nini nini. Apart from luku ni chakula, but sasa since alikuwa anajua mimi napenda kuvaa fiti, jale na kiatu. Mimi kani kufurahisha demu yangu na mdifu. Of course nyama. Kuna venye mimi nikishika nyama azina jua from step 1 hadi step ya mwisho. So ukikula utafurahia. Maisha yangu ingekuwa movie. Of course ningekuwa naita Romeo, kijana simple. Toka muri yangu mbona siwezi because mimi na believe in bros before hoes. My biggest red flag kwa mdem ni mdem si teachable, heritage of creation. Mimi kwa najua ni God afu mwanaume. Sasa longo ni mdem tunalinga unajilinganisha na mimi. Hiyo ndio sio umeharibu. Hiyo hadi sasa tuongei. Hiyo ni kumesi, hadi ni worse than cheating.
All right, all right, all right, all right, all right. Aya, before we switch off the lights, ma'am, amesema apendi dem mwenye si teachable.
Cute.
Take a dem azeni kwamba shut up.
Si teachable? Is that what he said?
Yeah, it's teachable.
Hapendi dem si teachable ama alikuwa anaongea sheng, maanake I wasn't understanding most of the thing.
What does teachable mean?
Dem humble, dem mwenye nikwambia yeye.
Hapendi kufunzwa mavitu, eh? Kazi yake kichwa ngumu.
Napenda dem mwenye humble. Aspek, kichwa ngumu aje.
Mi naona anataka relationship more of a master slave. Maanake alisema God man, mwanamke si same na. Is that what you said?
Alisemaje?
As in, ilikuwa tu najaribu kuexplain, but the meaning inamaanisha nikikwambia hii kitu ni mbaya usifanye kitu.
Ah, that's okay.
Hivyo sasa.
Wanaume wote wako hivyo.
Yeah, hata mimi.
Hata ofu. Moto ofu times 2.
Mimi sipendi upuzi.
Of course. Kabisa.
If I'm going to provide, you must humble yourself.
Kweli.
We are not doing partnership.
Of
So relax, chill.
Nikwambia watulie.
Yeah, nikwambia babe, leo uende out na girls. It's simple.
Vile ambavyo.
Kaa kwa nyumba.
Kaa kwa nyumba na dera yako.
Nimelipia hulu.
Vile inafaa.
Seriously?
Yes.
Without a reason, I just can't go out with my girls?
No, Nimelipia StarTimes decoder. Kaa kwa nyumba.
I totally disagree.
Atina na girls night out on Friday, girls night out on Saturday, girls night out on Sunday.
Same.
Okay, if you put it that way, yes.
Ah, no.
Once in a while it's fine.
Inafika wakati, look, in a relationship, you've got to look for that partnership.
No,
Treat each other as grown-ups. Okay? I don't expect my husband to tell me, you can't do this, you can't do this.
Well, yes, babako.
No, I don't.
It's not your father.
Aya. Okay.
It's not your father.
So ladies, lights out, lights out, lights out.
If you still like him, if you don't,
Maintain. Guy, Jehovah. Lights back on.
You. At least kuna mmoja.
Mel, all right, lights back. Mel Bride, come over.
Mel Bride.
Aki tena hata sijui madems ni nini wanataka this time.
Jina yake ni Anzoa.
Yeah, ameamua ku maintain.
Wale wengine mlisema wako too serious.
Yes. Haya.
This fly guy mnaanza mumezima mataa. What do you want?
Mel Bride, what do you have to say? Wewe ndio umebaki umesema.
Anakaa tu poa, ananipea like those vibe ya Nigerian men, the like of kina Rema. Yeah.
Okay.
Ananikalia tu. Yeah.
Nataka kuimbie.
Tu sawa.
All right. My God. Haya. My G. Ama jitetee, jitetee. Wewe si kutetea as such. Hiyo ni kama compliment eh.
Dem anakaa poa. Alafu of course my favorite color is blue.
Oh, your favorite color is blue.
Kabisa.
Got him, got him, got him.
Ni kama alijua.
All right.
Ako top, ako top.
All right. Rispa, who was the dream girl?
Dream girl. Kwanza baadaye usikuje kutoa hii mastingo sababu atakutoroka because she was your dream girl.
Oh, haya.
Oh my goodness. Are you kidding me?
Nice one, nice one, nice one, nice. You guys, come on, come on, come on. I want to see some love. Oh my God. Oh my God.
Oh, bebe juu, mwinue, mwinue.
Wow.
Never do. Oh my God, ladies and gentlemen.
This is amazing. Amazing.
My goodness, ladies and gentlemen, another beautiful story live on HelloMrRight Season 4. Asanteni sana. Guys, I'm sure the couple you guys can go.
All the best.
Thank you so much to each and every single person that has been watching the show. My name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke.
My name is Rispa Faith.
All right, let's appreciate, of course, our guest, Rispa.
Our guest.
Yes, our guest, Liz Jackson Makofi. I love mom.
Let's appreciate our mom, Gertrude.
Asante sana. And of course, our DJ on the show, DJ Sadik Makofi. And of course, to the ladies. Ladies and gentlemen, remember, this is Hello Mr. Right Season 4. My name is the Eagle, Dr. Ofweneke, alongside Rispa Faith. And of course, this is, of course, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. See you again next week sometime.
Good night.
Have a good night.
Come on, come on.
Ye kunikompea ka Rema vile nilifanya ni feel poa. Ni kawaida as an artist watu kufananisha na mtu fulani, but yeye personally kunicompare na Rema haiko top. Haiko top manze, cause of course macho ilikuwa shamuona na pia alikuwa shaniona, tukaonana.
Going forward, I'm seeing a good relationship with him because I have seen and he's a good man. Yeah, he is a good man.
Going forward, of course, with my lady hapa Mildred. Of course he's beautiful, ndio anakaa poa, ako top. Next expect akuwa humble, very much humble. And of course as long as akuwa humble, nafaa ajue JR ndo bwana, mi ndo mzee, yeye ndo mama. Manze mimi ndo na control, yanafuata. But si ati nakuwa controlling. As in ile tu kuwa simple. Knowing your spot, knowing my spot. Na kuwa top.
Yes.
Of course unakaa poa. Na plus nimekuambia hivyo. Na ni facts. Si compliment pekee, ni facts.
StarTimes. Enjoy digital life.